Tunaendelea kupata hisia za mashabiki wa soka, lakini hasa wa Simba ambao wapo katika tawi la Chui hapa Temeke. Tuko na shabiki mwingine ambaye atajitambulisha majina yake, lakini pia swali langu kwako kaka, naomba kujua Simba Sport Club imekuwa na mwendelezo wa kusajili wachezaji wazuri, lakini pia vijana, lakini hasa vijana wa nyumbani wanazungumzwa sana kwenda kuuliwa vipaji. Sasa hivi mmesajili vijana wengi akina Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua. Vipi katika kwenda kuendeleza vipaji vya hawa vijana ambao wamesajiliwa na Simba?
Kwanza kabisa naitwa Abubakari Abubakari. Alafu swala la kusema kwamba wakisajiliwa wachezaji wageni unaenda kuua vipaji, hilo sio kweli. Cha kwanza, tukirudi miaka mitatu nyuma, kuanzia namba 1 mpaka namba 5 6, wachezaji wazao walikuwa wanaingia wengi hapo. Utamwona Shabalala, utamwona Shomari Kapombe, Mzamiru Yasini, Kibu Dennis. Hao wachezaji wazao walikuwa wanapata namba, ikiwepo wachezaji wa kigeni wapo. Na miaka yote hiyo Shabalala anacheza tayari alishaletewa mchezaji wa kigeni Asante Kwasi, akambiti akachukua nafasi. Mwaka huu ndo kaletewa chuma cha pua Valentin Nouma. Tumuone hapa sasa kweli atapambania namba au atakaa benchi. Lakini kuja kwa wachezaji wa kigeni sio kweli kwamba wanaua vipaji vya wazawa. Watakiwa wapambane waingie katika first 11. Mwaka jana tulikuwa na changamoto ya namba 6. Mwaka huu imeletwa Mikia Pweza, Victor Okejepha na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Yusuf Kagoma atakiwa amchallenge Okejepha ili nani amshawishi mwalimu aanze. Na kama utakubali yule kaanza, basi ikitokea incidents yoyote ya kwamba yule ana kadi au majeruhi, atakapopona ajikute nafasi yake ni kwenye mbao ndefu. Yaani unapopata nafasi kocha akakuamini akakupa hata dakika 10 au akakupa mechi ambayo labda ya Mapinduzi au FA, mshawishi kocha aseme kwa nini huyu nisiende naye, yule anayekuja au huo unagawana naye dakika.
Sajili inaonekana umezifuatilia vizuri, kwa sababu hata namna unavyoyatamka majina ya wale ambao walisajiliwa ni namna ambavyo ni vile ambavyo inatakiwa kutamkwa. Katika usajili uliofanyika na Simba, ni mchezaji gani ambaye wewe amekuvutia zaidi kuja pale na kwa nini?
Hizo sajili za msimu huu, kwanza mimi nishaanza kusoma kozi ya Kifaransa. Maana majina yake kuyatamka lazima ushibe. Na nawashauri pia wapenzi na watazamaji wa mashabiki wa Simba wajifunze Kifaransa. Baraka Mpenja naye ajifunze Kifaransa. La sivyo ataenda kutia aibu pale kwenye mic. Na kabla sijafika huko mbali kabisa, ningependa tu kwa ufupi nikutajie first 11 yetu ya msimu mpya. Sawa. Namba 1 Ayubu Lakred. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 Valentin Nouma. Hilo jina kama hujashiba babu utamki. Namba 4 Che Fondoh Malone. Namba 5 Karaboue. Namba 6 Okejepha ndio Mikia Pweza. 7 Kibu Dennis atamshikia mtu namba yake kwa muda. Kama sajili yake itakamilika msimu huu atampisha au ikiwezekana mpaka dirisha dogo. Namba 8 Fernandez, Deborah Fernandez. Namba 9 Mukwala. Namba 10 Sha Awa. Namba 10. Namba 11 Mutale. Hapo kikosi hicho mlete Madrid bingwa UEFA, taifa hapo hapati sare. Yaani tunapoelekea msimu huu itakuwa kama ile Man City ile, ananyunyua Bernardo Silva anaenda benchi anaingia Leroy Sane. Unasema la haula, bora angebaki yule anayetoka kuliko anayeingia.
Mwarabu kamaliza majukumu yake.
Wale wachezaji wanapokuwa na switch pale kama Super Feo zinavyoenda Tunduma, washawahi kupishana nazo. Huyu akipiga taa huyu anaitika, alafu unaona kama upepo tumepita wa hapo. Che Fondoh Malone na Karaboue washapishana hapo, huyu
Mwandishi usicheke, mwandishi usicheke. Vumilia maneno, vumilia maneno.
kashafanya covering ya mchezaji mwingine. Sijui umeelewa? Ukimwona Okejepha anapiga goal kick kule, ujue Deborah Fernandez yuko chini namba 6. Aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona.
Mwandishi usicheke, maumivu hayo.
Sijui umeelewa kaka?
Nimekuelewa. Sasa nani ambaye sasa wewe amekuvutia zaidi kutua pale Msimbazi na kwa nini, kwa kufuatilia rekodi zao?
Ukisema hivyo utanichanganya. Nani kanivutia vipi shehe wangu? Hao wachezaji wote fresh leg.
Ashakutajia kikosi kizima cha kwanza.
Hakuna mchezaji aliyesajiliwa ambaye amekaa misimu 6 hajacheza. Hao wachezaji wote waliosajiliwa wote wametoka ligi yao imeisha ndo wamekuja Simba Sports. Yaani mchezaji msimu mzima hana timu au mchezaji sijui kaachwa na timu yake. Hakuna shehe. Fuatilia wachezaji wote waliosajiliwa. Wote ligi imeisha. Yaani wametoka kucheza kiasi kwamba sasa hivi ukiwapa jezi wanakipiga. Sio kwamba mpe sijui miezi 6 tumvumilie, hakuna iko kitu. Huyu kocha anachokuja, maana kocha duniani hamna kocha anayefundisha mpira.
Hata mchezaji kama Ahoua unamfundisha mpira upi? Unamfundisha mpira upi? Yaani kocha anayekuja anakuja kuingiza mifumo yake, ile mifumo itakubali? Hii mifumo nitaenda na nani ndo atakayeingia kwenye mfumo? Kocha mwenyewe ana miaka 43 she. Mwaka jana yule angemfundisha nani? Maana Saido na Chama ukiwajumlisha miaka 80. Huyu 40, huyu 40. Sasa kocha ana miaka 43, wachezaji wote mzee ana miaka 28. Sasa angekuja mwaka jana anaweza kumwambia Saido kimbia pale. Kwanza akifika shikamoo brother, basi tufanye mazoezi.
Kwa hiyo zile tano sasa mnakwenda kuzilipiza.
Kulipiza ile ni cost inatokea tu. Yaani kuingia kwenye mfumo inatokea tu unafungwa tano, lakini kutufunga eti msimu mmoja tukuchengee pointi 6. Nikate sikio nimekaa pale. Yanga akichukua pointi 6 msimu kwetu sisi. Yale maduka kwanza yote tumeondoa huku nyuma. Unajua maduka? Unajua maduka?
Yeah.
Wale wachezaji ambao wanaweza kapewa rushwa ili wauze mechi.
Na walikuwepo pale Simba.
Mengi sana tumeondoa sheu ya juu au ataka tukupe faida.
Kashapata taarifa nazo hizo.
Mengi sana tumeondoa. Sasa ili sasa utengeneze duka jipya, ili utengeneze duka jipya uweze kumuonga mchezaji, kuna masharti mawili. Aidha ujue Kiarabu ili uweze kumuonga Ayubu, au ujue Kifaransa uweze kuonga ile backline yote na wale wachezaji namba 6 wote pale. Kwa kuna mchezaji, kuna msimamizi hata mmoja pale Young Africa anajua Kiarabu na Kifaransa. Kwa hiyo maduka yote tumeyatoa.
Waandishi wanaulizwa.
Kwa hiyo sisi ili kwanza uweze kuwaonga wachezaji wetu, jifunze Kiarabu na Kifaransa.
Asante.